454,000 wanafanya kazi nje ya Kenya. 494 young people wanafanya kazi Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Saudi Arabia, UAE, Turkey, many countries. Na tumefanya pia kuhakikisha kwamba kama serikali kila mahali tunatuma vijana wa Kenya waende wafanye kazi, tunakuwa na bilateral labor agreement, tunaandikiana na hiyo nchi ya kwamba tunataka kujua huyu Mkenya atalipwa pesa ngapi, tunataka kujua ni kazi gani, na vile vile tunataka kujua ikitokea matatizo huyu Mkenya wetu tutamrudisha nyumbani na njia gani. Leo I can report to you here we have 494,000 Kenyans working. Pesa yetu ile inaitwa remittance, pesa ile inatoka nje ya Kenya imeongezeka in the last 3 years by $1 billion. Tulikuwa tunapata $4 billion, last year tulipata $5.1 billion. Na inaendelea kwa sababu tunazidi na kuboresha hiyo nafasi. Tumeweka pia mpango wa digital jobs. Nyinyi mmesikia kuhusu Jitume Center, mmesikia kuhusu ICT Hub. Leo nimekuwa asubuhi hapa na Mheshimiwa Kabogo, waziri wangu wa ICT. Kuna mkutano mkubwa hapa, watu wametoka bara la Afrika kuja kuona vile Kenya inafanya mambo ya ICT. Kwa sababu leo nikiongea na nyinyi kwa ICT hubs, kwa Jitume Centers, tumetengeneza mambo ya business process outsourcing. In fact, the largest company in the world inaitwa Teleperformance, sasa iko hapa Kenya. Nilikuwa juzi, nilienda pale Ruiru, kampuni moja peke yake inaitwa CCI imeajiri vijana 5,000 in one building, wanafanya kazi za Marekani wakiwa hapa Ruiru. Ninyi mnanielewa? Leo vijana 300,000, 300,000 Kenyans are working here in Kenya for companies abroad na wanatengeneza pesa. 1.8 million, yenye I can count myself, 1.8 million young people who were not working last year, who are not working in 2022, are working now. 1.8 million. And we are increasing the numbers. We are increasing the numbers. Kwa sababu niliwaeleza kazi haiwezi patikana, inapangwa ndio ipatikane. Na sasa tunaongezea nyota, tunaongezea hizo zingine za kutafuta biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ndugu watu wa Kirinyaga, niliona ni vizuri niwaeleze ile kazi mlinipatia nifanye, nimefikisha wapi. Nimewaeleza ya uchumi, nimewaeleza ya kilimo, nimewaeleza ya elimu, nimewaeleza matibabu, nimewaeleza ya kupanga ajira ya vijana wetu. Lakini hata ingawaje tumefikisha hapo, hapa mbele lazima tuinue zaidi. Hapa mbele lazima tuinue zaidi. Kuna mambo matatu lazima tufanye ndio sasa Kenya iinuke vizuri. 3, na nimewatangazia tayari. Number 1, barabara hazitoshi, lazima tupange barabara zaidi. Nikienda kila sehemu ya Kenya bado nasikia wananchi wanasema barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani itatusumbua. Barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani ya matope. Ni kweli ama si kweli? Na sio sehemu moja ya Kenya, Sehemu zote za Kenya. Ile barabara, sikizeni watu wa Kirinyaga, ile barabara tumejenga kwa miaka 60 ya lami ni barabara kilomita 20,000, 20,000. Tujipigie makofi. Lakini barabara imejengwa na nchi zingine, kwa mfano Japan wamejenga barabara in 60 years kilomita milioni 1. Nyinyi mnaona iko tofauti kati ya kilomita 20,000 na kilomita milioni 1 ama mnaona iko tofauti? Ni kidogo, si ni kubwa sana? Wamejenga kilomita milioni 1, sisi tumejenga kilomita 20,000. Si mnaona iko kasoro hapo? So mimi nimesema kwa miaka 7 ijayo tunataka kujenga kilomita 28,000 hii Kenya. Tunataka kudouble ile kilometers tuko ndani yake, ndio tuhakikishe kila sehemu ya Kenya inafikiwa na barabara. Jambo la pili, tunataka tujenge airport mpya, tunataka kujenge port mpya. Hiyo sekta inaitwa transport. Sehemu ya pili ambayo lazima tufanye ni kuongeza stima. Hatuna stima ya kutosha. Sikizeni watu wa Kirinyaga, stima tuko naye Kenya mzima ni megawatt 3,300 Kenya mzima. Ili tuweze kuwa na stima ya kutosha kuendesha viwanda, kuunganisha wananchi, lazima tuwe na megawatt 10,000. Kutoka 3,000 tuongeze 10,000. Ni mnanielewa? So we have to generate 3 times more energy than we have today. That is when stima itafika kwa kila kijiji, kila mtu atapata stima na stima itawacha kupotea jioni. Why? Why do I tell you? Mbona nawaambia tunahitaji more energy? Unajua mimi nilialikwa Marekani na rais anaitwa Joe Biden, si ndio? Nikawa rais wa Afrika ambaye amealikwa Marekani, ile inaitwa state visit. Hakuna rais wa kutoka Afrika ameenda state visit for 20 years.